Kabla hujachukua mkopo kwa ajili ya biashara yako, kuna vitu hivi ambavyo inabidi uanze kuvizingatia. Sasa hivi mikopo imekuwa mingi sana. Kuna mkopo unasikia sio kuna kausha damu, kuna mkopo unaitwa sio mkopo, kuna mkopo unaitwa sio gawio la mama, kuna mkopo unaitwa sio kikapu cha bibi, kuna mkopo unaitwa sio gawio la taifa. Mikopo iko mingi sana na mingine inakuwa ni mirahisi sana kupata. Unaweza ukaambiwa leta shilingi 250,000 upate mkopo milioni 5. Inaonekana rahisi sana, lakini matokeo yake wengi wanapata matatizo, madeni, wananyang'anywa nyumba zao na kadhalika. Sasa kuna vitu unatakiwa uzingatie kabla na wewe hujafikiria kuchukua mkopo. Alright? Kuna vitu inabidi uzingatie kabla hujafikiria kuchukua mkopo. Na kama unachukua purposely kwa sababu ya biashara, inabidi ujue vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, kwenye mkopo wowote kuna marejesho. Kwa hiyo pima marejesho ya huu mkopo ni muda gani? Miezi 3 au miezi 6 au miezi 8 au ni mwaka mzima. Alafu pima pia biashara unayoenda kuifanya au kitu unachoweza naenda kukifanya kina machua au kina komaa au kinakuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa baada ya muda gani? Baada ya mwaka, baada ya miezi 6, baada ya miezi kadhaa. Ni muda gani hichi kitu ambacho naenda kukifanya kina machua na kinaweza kufanya marejesho haya ambayo ninatakiwa niyafanye ya huu mkopo. Hicho ni kitu cha kwanza. Angalia muda ambao unatakiwa kufanya marejesho, angalia pia na muda ambao biashara yako ambayo unaikusudia kuifanya ina machua. Kitu namba 2, katika biashara unaifanya, kama unaagiza nje au unaagiza kutoka nje, mfano kama China na kadhalika, jiulize kitu kimoja kinaitwa exchange rate, import and export. Import and export na exchange rate iko hivi. Mfano sasa hivi dola imeshoot, iko juu. Kama dola ipo juu, hela yetu Tanzania ipo chini. Mtu akikupa dola 10,000 sasa hivi ya Marekani ni sawa na milioni karibu 28 30 almost. Sasa unapopiga hesabu, ukipewa milioni 10 ya Tanzania sio dola 5,000 tena au dola 4,000 na kitu, ni dola 3,000 na. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu rate ya dola iko juu kuliko T shillings. Kwa hiyo wakati unapewa mkopo wako, angalia unaenda kuagiza vitu nje. Je, exchange rate? Je, import na export iko juu, iko chini au iko vipi? Lazima ujue ili ujue mkopo unaochukua unachukua kazi bure au unachukua utakusaidia kweli. Kitu namba 3, angalia biashara unaenda kuifanya au kitu unachoenda kukifanya kina uhitaji. Hicho kitu unachokifanya kina uhitaji katika soko, kina uhitaji katika kwa watu, ili usije ukajinunua mzigo ukaukalia hapo au ukafungua ofisi fulani ikakukalia hapo. Lazima ujue kweli na demand na naweza nikaanza kufanya biashara au nikafanya hichi kitu na kikafanikiwa kwa sababu kweli kina uhitaji. Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukiangalie, cha msingi wakati kabla hujachukua mkopo wako, angalia ushindani uliopo sokoni kwenye kitu unachokifanya. Unaweza ukapewa mkopo wa shilingi milioni 10 ukanunua mali kweli ukaanza kufanya biashara, lakini soko tayari lilikuwa lina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ili uingie kwenye soko ufanye vizuri, lazima na wewe uwekeze katika matangazo, uwekeze katika promotion, uwekeze katika advert, road shows, billboards na kadhalika. Kwa hiyo kuna additional fee, kuna mahitaji mengine tena ya fedha ambayo wewe hukujiandaa nayo. Pima pia hilo. Lakini kingine ambacho inabidi ukifikirie kabla hujachukua mkopo wako, lazima pia uangalie, je, hichi kitu unachokifanya ni cha muda mfupi au cha muda mrefu? Mfano, kuna biashara au kuna kitu ambacho ukichukua ukafanya nacho mkopo, unakuwa unaishi kama vile unatembea na mke wa mtu. Kitu gani? Mfano, unauza biashara ya nyanya, biashara ya kitunguu, biashara vyakula vinaoza, vinaharibika ndani ya muda mfupi. Ukitoa tu kitunguu shambani mpaka unafika mjini, hapo katikati dereva akiwa mzembe, kitunguu kinaota. Kija sokoni hakina faida. Nyanya ukizileta na zenyewe zinaharibika, zinakuwa hazina faida. Kwa hiyo kabla pia hujachukua mkopo, angalia biashara unaifanya, ujue ninaweza au siwezi. Matatizo yapo, emergency zipo. Unaweza ukachukua mkopo ukashangaa ikaja kitu kama corona, watu wakafungiwa ndani. Sio kwamba mkopo hutalipa, mkopo watu utaulipa vile vile. Kwa hiyo before hujafanya biashara kuchukua mkopo wa watu, kuna vitu lazima ujiulize, jihakikishie. Kisha ukiona vyote vimetiki, yes, chukua mkopo wako. Sio kwa sababu ni mrahisi ukaona ni rahisi na wewe kuchukua mkopo. Mkopo si mrahisi, hakuna mkopo rahisi. Hakuna mkopo rahisi, utaimba Kiyunani Kiyunani.
Kwa Mungu, oh, taimba kiunani. Mkopo is something so dangerous, so stressful, so heck. Kuna watu wanakufa, kuna watu wanavunja ndoa, kuna watu wananyang'anywa nyumba zao, kuna watu wananyang'anywa mali za familia zao, kuna watu wananyang'anywa vitu vyao, kuna watu ufungwi, ila utazalilika sana. Mkopo haukufungi ila utazalilika aslan abadan. Kwa hiyo nimekuwekea hivyo vitu hapo kwa sababu naona watu wengi wanajaribu kutamani kufanya biashara lakini wanashindwa kuelewa biashara inatakiwa ianzeje, nini natakiwa nifanye ili niweze kufanya biashara. Wengi wanakimbilia mikopo na mikopo ni mirahisi hivi. Leta kadi ya gari upewe mkopo. Leta sijui 200,000 upewe milioni 5. Leta tu hati ya kiwanja upewe mikopo. Be very very careful, unless otherwise utalia na kusaga meno. Naitwa Dukahuru, nafurahi sana kukuona hapa. Endelea kuwa mwanafamilia. Kuna kingine ambacho nimekiacha, please andika kwenye comment kusaidia watu wengine pia kuhusu mikopo wajue. Una experience yote mikopo, tumia kwenye comment hapo ili pia na wengine wajifunze kupitia masomo haya. Na wewe kama una familia uwe umechangia sehemu ya kumsaidia mwanadamu mwingine na mwananchi mwingine kujifunza ni kitu gani cha kuepuka kwenye kufanya mikopo, kwenye kuchukua mikopo. Naitwa Dukahuru ama Shamsi Ramadhani. Naomba nikuone wakati mwingine kwenye channel yako pendwa ya Dukahuru. Asante.